Let me tell you something.
Ngoja nikwambie jambo fulani.
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie jambo.
When the day Jesus Christ will come,
Utamsikia Yesu akija.
the day Jesus Christ will come,
Yesu siku atakayokuja Yesu, Biblia inasema
the Bible says he will come in his glory and in the glory of the angel.
atakuja na utukufu na malaika zake watakatifu.
Hallelujah. And the Bible says the trumpet will sound,
Hallelujah. Na Biblia inasema tarumbeta italia, lakini tarumbeta ya mwisho
but the last trumpet is the one who resurrects people.
ni ile ya kuwaweka watu tayari.
Is the one who will resurrect people from the grave.
Itawakusanya watu kuwapandisha
From the grave, from the graveyards.
kutoka kaburini.
The last one is the one who gonna resurrect people.
Tarumbeta ya mwisho itawainua watu kutoka makaburini.
To resurrect. The one who died, he resurrected. As he resurrected the Lazarus.
To rise from the grave.
To resurrect. To resurrect.
Itafanya urejesho kwa watu ambao walikuwa wamekufa.
Hallelujah. There is word that I need to you to speak. Resurrection. Resurrection. You forget.
Amen.
The resurrection. Hallelujah.
Pokea hivyo hivyo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Pigie Yesu makofi.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
The last trumpet
Anasema tarumbeta ya mwisho au parapanda ya mwisho
is the one who will take people from the graveyard out.
ndio itakayowachukua watu kutoka kwenye makaburi kuwatoa nje.
Hallelujah.
Hallelujah.
Do you know resurrection?
Unajua hiyo resurrection?
Resurrection. Resurrection. Who can help us the word resurrection?
Nani anaweza kutusaidia neno resurrection?
Resurrection. Huh?
Ufufuo.
Yes. You were far. I can see now you are coming back.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ufufuo.
Ufufuo.
Hallelujah.
Amen.
Even me, I was looking for it because I know ufufuo.
Nikawa naangalia ufufuo.
Yes, ufufuo. You know what will resurrect the people?
Ufufuo. Unajua itawafufua watu.
The one who will resurrect the people, he will be the last trumpet.
Anasema itakayowafufua watu ni parapanda ya mwisho.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because there will be more of them.
Kwa sababu watakuwa wengi sana.
There will be more trumpet.
Kutakuwa na matarumbeta mengi yakipiga pu pu pu.
Yes, Yesu anakuja.
Yesu anakuja. Yesu anakuja.
Hallelujah. But the last one,
Lakini tarumbeta ya mwisho
it will be the voice of Jesus Christ.
itakuwa ni sauti ya Yesu Kristo.
Is the one who will resurrect. Is the one who will resurrect people.
Ni ile itakayowafufua watu.
And the only people that will be resurrected
Na yeyote atakayefufuliwa
is those who hear his words.
ni wale walikuwa wakisikia neno lake.
They are the one who will be resurrected and they go up.
Na ndo wale ambao watafufuliwa na kwenda juu.
But the others one who are not here his word, who are not his sheep, of course they will be resurrected
Lakini wengine ambao hawakusikia neno lake, ambao sio kondoo, ndio watafufuliwa kweli, lakini kwa ajili ya hukumu.
to judgment. Hallelujah.
Hallelujah.
That's why we need the word.
Unahitaji neno.
That's why you, the one who did not repent,
Wewe ambaye ulioko hapo unahitaji neno likubadilishe.
the one who did not yet repent, repentance, the one to come back to Jesus Christ.
Unahitaji kuja kurejea kwa Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
You need to come back to Jesus Christ. The one who did not accept Jesus Christ,
Unahitaji kuja kwa Yesu. Yeyote ambaye atamkataa Yesu,
the one who did not yet accept Jesus Christ,
yeyote ambaye hayuko tayari kumpokea Yesu, unahitaji umkubali Yesu sasa, kwa sababu bado muda mfupi Yesu anakuja.
you have to accept it now. Because very soon, Jesus Christ is coming. Jesus is coming soon.
Yesu anakuja mapema tu.
We need to accept him.
Tunahitaji kumkubali Yesu, tunahitaji kumwamini.
We need to believe on him. Many people today, they believe to witchcraft.
Na watu leo wanaamini katika uchawi.
Many people today, they believe to idols.
Watu leo wanaamini katika mizimu.
Many people today, they believe to these people, the witch doctors.
Watu wengi leo wanaamini katika waganga.
Many people today, they are lies.
Watu wengi leo wanainuka.
Hallelujah.
Haleluya.
Many people today, they already abandoned Jesus Christ.
Watu wengi leo wameshamkataa Yesu.
They believe in many things.
Wanaamini vitu vingi sana.
They've got their own beliefs.
Ndivyo hivyo tu wanavyoamini.
Even in the church, people hate each other.
Na watu wengine wako kanisani pia, lakini wanawachukia wenzao, wanawaloga wenzao, wanawawekea sumu wenzao.
But they hate each other. They wish each other. They poison each other. Remember, the one who killed by sword will die by sword.
Kumbuka, yeyote auaye kwa upanga atakufa kwa upanga.
Remember that.
Kumbuka hilo.
You are here and you know yourself.
Upo hapa na unaujijua mwenyewe.
The Bible says, the one who do good, continue to do good.
Biblia inasema yeyote anayetenda mema atatendewa mema pia.
The one who do wrong, he must continue to do wrong.
Yeyote anayefanya mabaya aendelee kufanya mabaya, lakini kila mtu atalipwa kwa yale aliyoyatenda.
But there will be, everyone will be paid according to what he received. Hallelujah.
Haleluya.
Let us read for us Revelation 21.
Katika kitabu cha Ufunuo 22.
Revelation 22.
Read for us Revelation 22.
Hebu tusomee Ufunuo 22.
Read for us only verse from 11.
Hebu soma kwa ajili, soma Ufunuo 22
From verse 11 till 12.
kuanzia mstari wa 11 pale mpaka 12.
Hallelujah.
Hallelujah. Yes, soma.
Nasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa.
Ndio. Yes.
12.
12.
Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Naja upesi. It's coming soon with his payment.
Anakuja mapema kwa ajili anakuja na malipo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Look at yourself.
Hebu jiangalie mwenyewe.
What are you doing?
Unafanya nini?
Look at yourself.
Hebu jiangalie mwenyewe.
And if he comes now, what are you going to receive as a ujira?
Na kama anakuja sasa hivi, kitu gani unakwenda kupokea kama ujira?
What are you going to receive?
Kitu gani unakwenda kupokea?
Ujira gani you are going to receive?
Ujira gani? Kitu gani unakwenda kupokea?
If he comes now, if the Son of Man,
Kama anakuja sasa. Kama anakuja sasa kwa ninyi wanaume, mtoto wa Adamu, mwana wa Adamu, kama akija sasa,
the Son of Man, if he comes now, ujira gani you are going to receive?
ujira gani unakwenda kupata?
Ask yourself,
Hebu jiulize mwenyewe.
with your ex, chuki is you, kiburi is you,
Chuki ni wewe, kiburi ni wewe, uongo ni wewe,
liar is you, prostitute is you.
uchawi ni wewe.
Finally,
Mwisho wake
talk too much. You come here, hey, you know, mama, hey, I saw him.
unaongea sana, unaongea. Unajua mama fulani nimemwona.
You come here, you know, Baba 1, 2, 3.
Unakuja hapa, unajua baba 1 2 3.
Ole, I is more 1, 2, 3.
Unajua 1 2 3.
He was looking at me like,
Alikuwa anaangalia hivi.
hey, why are you talking too much?
Kwani unaongea sana?
Umbea, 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 umbea.
Umbea, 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 umbea.
Leave it.
Acha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Leave it.
Acha.
Ujira is coming.
Ujira unakuja.
The exit is coming.
Siku ya mwisho inakuja.
Payment is coming.
Malipo yanakuja.
Everyone will be paid. Read again the same verse.
Kila mtu atalipwa. Hebu soma tena tafadhali.
Read again the people, they must understand better.
Hebu soma tena. Soma tena watu waelewe vizuri.
Read again.
Soma tena.
Revelation 22, 11 to 12.
Yes.
Ufunuo 22:12.
Mstari wa 11. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Kumlipa kila mtu according to what they've done.
Kumlipa kila mtu kulingana na kila alichokitenda.
Read 21.
Soma 21.
Revelation 21, 8.
Ufunuo 21 mstari wa 8.
Read there.
Soma hapo.
We need to understand something.
21 mstari wa 8, Biblia inasema bali waongo na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Tutapata kitu kingine.
Hii ndiyo mauti ya pili.
You have heard. Check yourself.
Umesikia? Hebu jiangalie mwenyewe.
I know you are there.
Najua uko hapo.
I know.
Hapo najua.
If you are not mchawi, you are msema uongo.
Kama wewe sio mchawi, wewe ni msema uongo.
If you are not msema uongo, wewe ni msharati.
Kama wewe sio msema uongo, wewe ni mzinzi.
If you are not msharati, wewe ni mchukizao.
Kama wewe sio mzinzi, wewe ni mkorofu unachukiza watu.
If you are not there, you are mbea.
Kama hauko hapo, wewe ni mbea.
If you are not mbea, you are a thief.
Kama hauko mbea,
Thief. The stealer. The robber.
aha, wewe ni mwizi, mkabaji, mwizi.
Hallelujah.
Haleluya.
And then you, all of you,
Na watu wote hao,
your reward is coming.
hiyo ziwa la moto linakuja.
Hallelujah.
Haleluya.
So look at yourself.
Hebu jiangalie mwenyewe.
Jesus Christ is coming soon.
Yesu Kristo anakuja mapema tu.
Abandon your behavior.
Hebu hiyo tabia yako badilisha.
Your behavior that are not please God. Abandon them.
Tabia yako haimjui Mungu, hebu badilika.
Those behavior that God does not want, you have to abandon them.
Mungu hapendezwi na hiyo tabia yako, hebu achana nayo.
Of course, leave it.
Acha.
You come here. You come here.
Unakuja hapa, fyo, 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 fyo. Unakuja hapa, fyo, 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 fyo. Acha.
Mimi, that mchungaji, I don't like him.
Yule mchungaji mimi hata simpendi.
How many did you anointed? How many?
Nani aliyemtia mafuta?
Is it you?
Ni wewe kweli?
Yule mchungaji mimi.
Mimi yule mchungaji,
That brother, no, no.
Yule blaza hapana.
Are you children of God?
Wewe ni mtoto wa Mungu kweli?
Hallelujah.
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 Don't run away, please.
Usiondoke tafadhali.
Only the word of God can set you free.
Neno la Mungu litakuweka huru.
He said, you know the truth, and the truth will set you free.
Ukijua kweli na ukweli utakuweka huru.
You can't be free if you don't know the truth.
Kama hauwezi kuwa huru kama hujui ukweli.
Only the truth will set you free.
Ni kwa vipi ukweli utakuweka huru?
Hallelujah.
Hallelujah.
Are we together?
Tuko pamoja.
If we are together, can I see you?
Hebu nione mkono wako kama tuko pamoja.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah, children of God.
Hallelujah, watoto wa Mungu.
We